Kweli ni kwamba Aziz Ki ameanza kurudi kwenye ile fomu yake ambayo alimaliza nayo msimu jana, ambayo ilimpelekea akawa MVP wa NBC Premier, lakini pia akawa mfungaji bora wa NBC Premier League, na hicho ameendelea kukidhihirisha kidogo kidogo, japo toka msimu umeanza alianza kwa tempo ya chini sana kiasi kwamba watu wakasema amepoteana. Wengine wakaingizia masuala ya mapenzi kwamba huenda labda Hamisa Mobetto kipindi kile ni mchumba wake, labda alikuwa na mkakati maalum wa kumpoteza ili asiweze kuwa vizuri, lakini tunaona kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuchanganya toka ameoa. Sasa naona akili yake imetulia na sasa hivi anafanya vile vitu ambavyo watu tumemzoea. Na jana ameanzia benchi baada ya kuingia tu akatupia magoli mawili ambayo yameipa Yanga ushindi, akakamilisha kiwango cha magoli matatu, kiasi cha magoli matatu ambayo Yanga jana wameshinda, na yeye amefunga magoli mawili, tena yote amefungwa kwa kupishana dakika moja, ambapo goli la kwanza alifunga dakika ya 75 wakati goli la pili akafunga dakika ya 77. Lakini goli la kwanza lilifungwa na beki wa kushoto wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Shadrack Boka aliyepachika bao la ufunguzi dakika ya 28 kwa pigo la faulo. Hizo ni pointi tatu ambazo Yanga wamezichukua jana kwenye mechi ya jasho na damu. Ni kweli ilikuwa ni jasho na damu, maana Pamba hawakuwa kinyonge, wameshambulia sana Yanga kipindi cha kwanza. Zile dakika za mwanzo wameshambuliwa kweli kweli na Pamba Jiji. Lakini katika mchezo huo jana pia Djigui Diarra dakika zake 45 za mwanzo alikuwa kazini kweli kweli kupambana kuokoa hatari za Pamba Jiji ambao walipiga mashuti matatu yaliyolenga lango yakakutana na mikono ya Djigui Diarra ambaye ni mchezo wake wa 16 mpaka sasa hivi. Lakini Aziz Ki ukimwangalia jinsi ambavyo anaenda kwa trendi yake ni kama sasa hivi anasogea, maanake mpaka sasa hivi ana magoli 7, si haba, maanake hayo magoli 7 amemfikia ndugu yake Pacome Zouzoua, lakini yeye anazidiwa na Pacome kwa assist. Pacome ana assist 6 wakati yeye Aziz Ki ana assist 5, lakini wote wana magoli sawa ambayo ni magoli 7. Sasa hichi ni kitu ambacho na yeye mwenyewe kinaendelea kumpa confidence. Sasa ukiangalia listi ya wafungaji pale juu kwenye NBC Premier League unaona kabisa Yanga wametawala, maana pale juu kabisa yupo Mzize na Dube ambao wana magoli 10 wote wawili, lakini ukishuka kidogo unakutana na Max pia yupo, kuna Pacome pia yupo, ndo huyo kuna Aziz Ki naye yupo. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani ambavyo Yanga wanajaribu kufanya distribution ya kufunga magoli, sio ategemewe mtu mmoja, so mtu yoyote hatakufunga, na hichi ndo ambacho kinatakiwa kwenye timu. Pale ambapo anafeli mtu mmoja, kwa maana yake timu itashindwa kufunga, lakini kwa kile ambacho wanakifanya Yanga, maana yake utafungwa na yeyote. Sasa mpaka mechi ya jana Yanga imekuwa imefunga jumla ya mabao 58. Just imagine, hayo ni mabao ya kufunga, na mpaka sasa hivi itabakia kwamba amefungwa magoli 9 tu. So ukipiga mahesabu hapo we mwenyewe utaona ni magoli mangapi ambayo Yanga mpaka sasa hivi anayo advantage, yani ile goal difference. Lakini wakiwa na hayo magoli 58, lakini pia ni vinara ambao wana pointi 58, huku Simba akiwa na pointi 51 zile zile akizidiwa michezo miwili na Yanga. So kwenye mchezo ambao Yanga wamecheza jana walipiga kona 7 ambazo katika hizo 6 zilipigwa na Max Nzengeli, wakati moja ni Aziz Ki, huku Pamba Jiji wao wakipiga kona 6. So huo ulikuwa ni mchezo wa jana, lakini katika possession Yanga wao ndo walikuwa wanaongoza muda wote, na ukiangalia katika mashuti ambayo yalilenga magoli Yanga waliongoza mashuti. Ukiangalia ni kama statistics zote, takwimu zote zinaonyesha Yanga alikuwa anaongoza, labda zile za kufanya faulo ndo ambazo kidogo walikuwa wanakinzana, lakini na penyewe walikuwa hawajatofautiana, manake si kwamba Pamba alifanya faulo nyingi sana kumzidi Yanga, ila ni kwamba Yanga yeye alifanya faulo chache kuzidiwa na Pamba Jiji. Sasa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mechi ilikuwa ina intensity kubwa sana. So inakuonyesha ni jinsi gani ambavyo Yanga jana wamepewa majaribu makubwa kweli kweli na Pamba. Ni tofauti na ambavyo wengi walikuwa wanawaza hiyo mechi labda ingekuwa, lakini kile ambacho kimetokea kwenye hiyo mechi ni hata Yanga wenyewe hawaamini kile ambacho kimetokea, lakini huo ndo uhalisia. Yanga amepata pointi 3 na magoli hayo matatu kwa mbinde kweli kweli, na ndo ligi sasa hivi inaenda huko. Ligi sasa hivi kwa pointi ambavyo wamezidiana na mtani wake inahitaji iwe hivyo, iwe ni matokeo ambayo unayapata kwa jasho na damu ili kuweza kuchukua ubingwa, maana wamezidiana pointi moja tu kama Simba atashinda michezo yake iliyobaki, ambapo leo pia yeye yupo uwanjani leo anacheza na Coastal Union. Sasa akishinda mechi ya leo atakuwa amepunguza gepu, atakuwa amepunguza gepu la zile pointi ambazo anazidiwa. Kwa hiyo bado mbio zitakuwa zipo live, lakini kama leo atatoa draw au atafungwa, basi kazi itakuwa ni ngumu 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 kweli kweli kwa Simba kuweza kupambania huu ubingwa. Lakini wakati hayo yakiendelea na tukiwa tunajua kabisa mpaka sasa hivi Yanga wao wamebakisha, maana sasa hivi mechi ambayo imebaki ni ya mtani ambayo itapigwa tarehe 8 siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba wanasubiriwa leo nao mechi yao ya mwisho ili waendelee kujipanga kwa ajili ya hiyo Kariakoo Derby. Sasa Yanga wao wanaonekana kama wana advantage kubwa sana ya kikosi chao. Kikosi chao kinaonekana ni kipana sana kiasi kwamba hata kikosekana mtu mmoja huoni athari ile ya moja kwa moja ambayo inaenda kuathiri kikosi kizima. Kwa mfano jana Pacome Zouzoua hajacheza na hakuna kitu ambacho kimeonekana kwamba kuna utofauti. Lakini pia ukiangalia wachezaji key players wote wameanzia benchi asilimia kubwa. Kuna Clatous Chota Chama anakuja kuingia dakika ya 80. Sasa hao ni wachezaji ambao ni A-list, lakini wanakuja kuingia dakika za jioni na hamna athari yoyote unayoiona. Aziz Ki kaanzia benchi jana, no doubt hamna chochote ambacho labda unaweza ukahisi. Lakini pia ukiangalia ni wachezaji wengi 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 sana ambao wachezaji wa Yanga wazuri wanakuwa wanaanzia benchi, lakini bado huoni utofauti huo kiasi ambacho kinawapa confidence Yanga kwamba wanaenda kupambana kwa nguvu na kwa kasi ile ile. So mechi ya tarehe 8 tutaona ni nani ambaye anaweza akatumia advantage ya wachezaji alionao, na pia kinachoangaliwa sana kwenye hizi mechi ni physicality. So unaangalia ni jinsi gani ambavyo wachezaji watakuwa wana mazoezi, wamefanya mazoezi ile ya viungo, wako vizuri, stamina yao iko sawa. So ndo ambacho kitaenda kuamua mechi hiyo ya tarehe 8. Na ukiangalia kuna muda kidogo hapa wanapewa wa kuendelea kujiandaa, kwa sababu Yanga amecheza jana, ukiangalia kuna leo, kesho, lakini mpaka tarehe 8 ndipo ambapo watakuja kucheza mechi yao. So ni wiki ijayo hiyo, Jumamosi ya wiki ijayo. So kuna muda kidogo hapa ambao wapo wao kujipanga. So hicho ndo kitu ambacho kinasubiriwa kwa sasa hivi. Simba naye anasubiriwa acheze mechi yake leo ili naye aendelee kujipanga na mechi hiyo ya tarehe 8. So ligi inapoelekea ni pazuri, na hawa wote ambao wanafukuzana na mechi hiyo ya tarehe 8 ndio itakayoamua huenda labda atakayechukua kombe atakuwa nani pale ambapo ushindani utatokea. Kama Simba akishinda, basi advantage kubwa ya kuchukua ubingwa itakuwa kwake. Na kama atadraw, basi bado ataendelea kukaa nafasi ya pili akimsubiria Yanga acheze mechi zake ambazo yeye mwenyewe pia Simba naamini atakuwa anaziombea. Kwa mfano Yanga bado hajacheza na Azam mzunguko wa pili, lakini bado hajacheza na Tabora United ambaye pia anaonekana ni threat kweli kweli. So hizo ndo mechi ambazo Simba naye anaziangalia kwa nguvu kwamba Yanga huenda anaweza kapoteza, lakini kwa sasa hivi mechi ya Jumamosi ndio itakayosubiriwa kama itakavyoamliwa kwamba Yanga iza ashinde. Akishinda Yanga basi atakuwa amewacha gepo kubwa sana Simba. Hata hizo mechi mbili ambazo Yanga atacheza kama atakuwa ameshinda mechi ya Jumamosi zitakuwa hazina tena ule ulazima wa Simba kuendelea kuzipigia mahesabu, maana yeye atapiga mahesabu ya mechi mbili. Yanga atakitoa draw hizo mechi bado Simba atakuwa amfikii kwa hizo pointi. So tuendelee kusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea kwenye mechi hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 3 siku ya Jumamosi, ambayo ndo tunaamini mechi itaamua ubingwa.